Nilimuita Mheshimiwa Idi Kassim. Idi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kutumia nafasi hii na mimi kuchangia kwenye hotuba hii ya utumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa kibali cha promotion kwa wafanyakazi wote nchini kwa bajeti tatu mfululizo kwa maana ya 2018-19, 2020-21 na 2019-20. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia leo habari ya watumishi, sitopenda kumwacha kutoa pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Waziri wetu Mkuu Kassim Majaliwa kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya na harakati ambazo amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha ya kwamba anawasemea watumishi na anawatetea maslahi ya watumishi nchi nzima. Lakini pia nimpongeze dada yangu Jenista Mhagama kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya na kaka yangu Ndejembi, wanafanya kazi nzuri sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka kuchangia mambo machache sana kwa siku ya leo. Wamezungumza hapa swala zima la mafao, sitataka kulirudia swala la mafao, lakini nataka nikazie tu kwamba hata kwenye jimbo langu la Msalala, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala zima la mafao kwa watumishi wastaafu limekuwa ni changamoto kubwa sana. Na hasa limekuwa changamoto kubwa sana hasa kwenye familia ambazo wamepoteza watu wao ambao wanastahili kupewa hayo mafao. Nitatolea mfano leo kwenye kata ya Burige, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mama mmoja alifiwa na mme wake mtendaji wa kijiji. Leo hii tunazungumza zaidi ya miaka kadhaa sasa bado hajapatiwa mafao ya mme wake ili yaweze kumsaidia katika harakati za kusomesha watoto wake na kulea familia yake. Kwa niendelee kuomba na niendelee kusisitiza wizara kwamba waone sasa namna gani wanaweza kuboresha mfumo huu wa mafao ili waweze wastaafu hao waweze kupatiwa mafao yao kwa wakati. Tunatambua Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo zamani tulipokuwa na mfuko wa LAPF na PSSF, tunaona changamoto hizi zilikuwa ni chache sana, lakini sasa baada ya kuundwa mfumo huu changamoto Mheshimiwa Mwenyekiti zimekuwa ni kubwa sana. Kwa niendelee kumuomba dada yangu Jenista Mhagama kuhakikisha ya kwamba wanalitilia mkazo swala zima la mafao ya wastaafu waweze kupata kwa wakati Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kuzungumzia swala zima la upungufu wa watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jimbo langu la Msalala tuna takriban ya upungufu wa wafanyakazi watumishi takriban 500 Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kama alivyochangia Mheshimiwa mbunge mwenzangu hapo kwamba sisi tunaotoka katika majimbo ya vijijini, hali ya mazingira katika maeneo yale Mheshimiwa Mwenyekiti ni ngumu sana. Watumishi hawa wanaishi katika mazingira magumu mno. Tunao upungufu mkubwa wa watumishi, wengi wao wakihama katika maeneo yale kutokana na mazingira magumu ya maeneo yale. Siungani na Mheshimiwa Tabasamu kwa hoja aliyoisema hapa, wanatakiwa wahame kwa sababu wanatakiwa waolewe. Mimi nasema mazingira magumu na mikopo ndio inawafanya waheshimiwa hawa watumishi katika maeneo yetu, hasa katika kada ya ualimu, afya na maeneo mengine, waondoke katika maeneo yale. Niombe wizara iwe ije na mfumo, ikiwezekana waweze kutafuta hata taasisi moja ambayo taasisi hiyo itaweza kuwatafutia mikopo isiyokuwa na riba. Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi hawa hasa walimu katika maeneo yetu wanakopa sana vikoba kutokana na hali ngumu ya maisha yaliyoko kule. Leo hii utaniambia kwamba mwalimu anaenda kufundisha darasani, lakini kila wakati anapigiwa simu za madeni na riba kubwa ambazo yeye mwenyewe katika mshahara hawezi kupokea. Kwa hiyo nikuombe dada yangu Jenista Mhagama uangalie namna gani ya kutafuta, ikiwezekana uongee na taasisi za kibenki ambazo zitaweza kuweka mfumo mzuri kuwasaidia hawa watumishi wetu huko waweze kupata mikopo yenye riba nafuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba upungufu wa watumishi katika jimbo la Msalala ni mkubwa sana, na nizungumzie katika sekta zima katika idara ya TAKUKURU. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Kahama ina halmashauri tatu. Lakini halmashauri tatu hizi wilaya nzima, nimefanya utafiti Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao wafanyakazi watumishi wa 10 tu wa TAKUKURU. Na katika watumishi 10 hao ni 4 tu ambao wanaofanya kazi za kwenda kufanya tafiti huko na investigation katika halmashauri hizi Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Cherehani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mchangiaji anachangia katika wilaya ya Kahama na katika jimbo la Ushetu pia Mheshimiwa Rais anapeleka fedha nyingi sana, lakini hatuna watumishi wa TAKUKURU wala ofisi ya TAKUKURU. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, anavyoongea mchangiaji, nataka nimpe taarifa kuwa katika jimbo la Ushetu tumemaliza zahanati 6 na kituo cha afya kimoja, lakini hatuna watumishi hata mmoja kwa ajili ya kuhudumia wananchi.
Mheshimiwa Idi Kassim Idi, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa hii ya mbunge mwenzangu kwa sababu ndio mbunge ambao tunatoka kwenye wilaya moja. Wilaya ya Kahama, Mheshimiwa Mwenyekiti, na majimbo matatu kwa maana ya Ushetu, Msalala na Kahama mjini. Lakini kama ninavyosema tuna watumishi 10 tu wa TAKUKURU, na watumishi hao 10 wa TAKUKURU ni 4 tu ambao wanafanya shughuli hizo za tafiti na maeneo mengine huko katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaangalia kwenye jimbo la Msalala, Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutupatia kwenye bajeti ya 2021 zaidi ya takriban bilioni 24 kwenye miradi ya afya, kwenye miradi ya umeme, kwenye miradi ya elimu. Lakini hivyo hivyo kwenye jimbo la Mheshimiwa Cherehani Ushetu nako fedha zimekwenda nyingi. Ni sangapi sasa Mheshimiwa Mwenyekiti hawa wafanyakazi 4 tu wa TAKUKURU wataweza kusimamia miradi ile? Na niombe, na nimemuona mkurugenzi wa TAKUKURU hapa, ndugu yangu Salum yuko hapa. Mheshimiwa Waziri, tuongezeeni na ikiwezekana mtuletee ofisi kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, idadi hii ya watu 10 ambayo imetajwa hapa ndio idadi sahihi ya kwenye kila halmashauri, lakini sisi tutaangalia halmashauri tatu zote tuna wafanyakazi 10 tu. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri mtuongezee na ikiwezekana mtuwekee ofisi za TAKUKURU kwenye kila halmashauri, kwa maana ya halmashauri yangu ya Msalala, halmashauri ya Ushetu na waliopo wabaki halmashauri ya Kahama mji. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Idi Kassim Idi kwa mchango wako.